Mpwapwa News Online TV.
Shule inaendelea vizuri, watoto wanafaulu vizuri. Sasa na huu mti huo ishara ya alama ambayo leo tunaadhimisha tarehe 9 Disemba, tunaadhimisha miaka 61 ya uhuru hapa Kibakwe, na tumetumia fursa pamoja na shughuli nyingine tulizofanya katika maadhimisho haya ni pamoja na kufanya shughuli ya upandaji wa miti, na wenzangu wamepanda na mimi nimepanda huu, lakini huu ninaomba uutunze ili tukipata miaka mingine 61 huu mti uwe mkubwa kabisa, na watoto wetu wao wanakumbuka kwamba ulipandwa tarehe fulani. Sitakumbukwa, lakini kubwa ni kukumbuka siku yetu muhimu kama taifa ya 9 Disemba miaka 61 iliyopita, siku ambapo Tanzania ilitangazwa kuwa Tanganyika ilitangazwa kuwa nchi.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliongoza taifa kwa mafanikio makubwa katika kipindi hiki ambapo taifa linatimiza miaka 61 tangu kupata uhuru wake tarehe 9 Disemba mwaka 1000. Mheshimiwa mgeni rasmi, ushirikiano kutoka katika makundi yote haya yamesaidia kupambana na maadui watatu wa taifa letu ambao ni ujinga, maradhi na umaskini, kama ilivyotangazwa na Baba wa Taifa na Rais wa kwanza wa nchi yetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya yetu imeweza kupiga hatua kubwa kimaendeleo katika kipindi cha miaka 61. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio haya yote yamepatikana kwa ushiriki wetu sote katika kufanya shughuli mbalimbali za kuleta.
Aliweza kuunganisha elimu na utamaduni kwa kuunganisha Wizara ya Elimu na Utamaduni, huku akibainisha michezo mbalimbali iendelee katika ngazi zote za elimu. Vile vile Mwalimu aliwezesha kuwatengenezea fikra za undugu, umoja na ushirikiano ndani na nje ya Tanzania, ambapo Tanzania ilisifika popote duniani kuwa ni nchi yenye ukarimu, na hadi sasa mambo haya yote yalirithishwa na awamu mbalimbali za uongozi zilizofuata.
Mpwapwa nzima mashine kubwa ilikuwa moja tu pale mjini ya Mzee Raju. Lazima kwanza mjue historia kwa nini tunasema tunasherehekea leo uhuru. Huwezi ukasherehekea kitu ambacho ukijui. Sisi wa zamani tunayajua. Kwa hiyo sasa mabadiliko yaliyokuja ni mabadiliko makubwa kwa ajili ya nini? Uhuru, amani, umoja na upendo.
Awamu ya kwanza ya mwaka 2005 mpaka 2010 ilikuwa ni ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Awamu ya pili 2010 mpaka 2015 ilikuwa ni maisha bora kwa kila Mtanzania. Katika hiki kipindi mheshimiwa alifanya yafuatayo: kiuchumi, usafirishaji. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alianza mradi wa usafirishaji wa mabasi ya mwendokasi yajulikanayo kama mabasi ya mwendokasi kama Dar es Salaam Rapid Transport, inaitwa DART. Pia aliunganisha barabara za mikoa na wilaya kwa kiwango cha lami nchi nzima. Wakati wa kipindi cha uongozi wa Rais Jakaya Kikwete, madaraja mbalimbali yalijengwa, mfano daraja la Malagarasi na daraja.
Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba sherehe hizi zisifanyike kwa maadhimisho ya gwaride, bali zifanyike katika maeneo ya mikoa yetu na wilaya zetu zote na kwenye kata zetu na kwenye vijiji vyetu, kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kufanya usafi, lakini kupanda miti na shughuli zozote zile za kijamii zinazoweza kutuonyesha umoja wetu na mshikamano wetu, lakini pia kufanyika kwa makongamano na midahalo kama ambavyo tumefanya hapa. Agizo hili la Mheshimiwa Rais tumelitekeleza kwa vitendo, pamoja na kwamba hapa leo na mimi kama waziri ninayo hudumu chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, ambaye Waziri Mkuu ndio mwenyekiti wa shughuli za maadhimisho yote kitaifa, na kwa niaba yake napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wote mliokusanyika hapa kwa ajili ya kutekeleza maelekezo. Kiasi cha karibu milioni 960, badala ya kugharimia maadhimisho yale, Zipelekwe katika shughuli za maendeleo ya jamii, na tukawa tumezipangia kufanya shughuli zinazogusa jamii moja kwa moja badala ya kufanyia shughuli ambazo tungeweza kuzifanya kwenye uwanja kwa gwaride na shughuli zingine, kwa sababu wame play part katika kuhakikisha nchi yetu inabaki salama. Kwa hiyo tunawapongeza na wao, tuendelee kubishana, tuendelee kubishana kisera bila kuvunja vunja nchi yetu. Nchi hii ni yai tunapaswa kuitunza wote, kwa sababu hatuishi sisi tu, wataishi pia vizazi na vizazi vinavyokuja. Yako mambo kadhaa tunayatizama mbele ya safari. Eneo hili la uharibifu wa mazingira limesemwa kama jambo muhimu. Hii nchi tuweze kuachia na vizazi vingine vikute iko salama, lazima tuwe na utaratibu wa kutunza mazingira yetu. Tusikate miti ovyo, tusiharibu vyanzo vya maji. Hatuna namna nyingine, hatutaleta uumbaji mpya. Nchi ilikwisha umbwa. Ukienda kuharibu chanzo cha maji, Mungu haumbi upya. Vyanzo hivi vilikuwepo toka wakati wa uumbaji. Unapokwenda kuvichokoza, kuviharibu, unaanzisha kilimo mahali kwenye chanzo cha maji, maana yake unajitafutia laana na familia yako italaaniwa kwa kuharibu mazingira, kwa sababu umeua watu wengine. Tujitahidi, tushirikiane wote. Wako watu wengine wanaendekeza umaskini wao na kufikiri watamaliza umaskini wao kwa kwenda kulima kwenye vyanzo vya maji, kwenda kuharibu vyanzo vya maji, wakata miti, akachoma mkaa. Njaa hiyo ni ya siku moja, kesho utahitaji njaa, utahitaji chakula. Huwezi kupata chakula hicho bila kuwa umetunza mazingira. Tuchukue hatua na wote tuwachukie wanaoharibu mazingira. Mkuu wetu wa wilaya anajitahidi sana kuchukua hatua, lakini watu hawamsikii. Mahakama zetu zinawafunga wengine, lakini watu hawasikii. Mnawajua, na wengine ni ndugu zenu, na wengine mko hapa. Tujizuie kuharibu mazingira.
Mpwapwa News Online TV.